Happy New Year 2025 wapenzi watazamaji. Ninawatakia mema katika huu mwaka mpya ambao tunaenda kuanza. Jamani, Mwenyezi Mungu awalinde na Mwenyezi Mungu awabariki na baraka tele. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Kuna kitu ambacho kimeweza kuniuma hapa, na katika kanda hii mtaenda kugundua kwamba kuna viongozi ambao wanaogopa kutumia akili zao ambazo Mwenyezi Mungu aliweza kuwapea. Kuna viongozi ambao wanajiita wako na akili, kumbe akili ambayo wako nayo hata samaki inawashinda. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Kuna kiongozi mwenye hana akili hapa. Oh yes, nimeona niseme kwamba hana akili. Kwa sababu gani? Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, maneno yake ambayo aliweza kuyatoa kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kuuliwa na maafisa wa polisi tangia William Ruto alipoweza kuchukua uongozi mwaka 2022. Yale maneno yameweza kuzua mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii. So Kipchumba Murkomen anasema kwamba there is no any Kenyan who has been killed by the security forces since William Ruto took over from Uhuru Kenyatta. Maneno yake Kipchumba Onesmus Murkomen yanapuuza ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu, ripoti ambazo zimekuwa zikisema kwamba Wakenya wengi waliweza kuuliwa kipindi cha maandamano ya Azimio na maafisa wa polisi. Mnakumbuka wale Wakenya ambao walikuwa wanatolewa kwa nyumba upande wa Kisumu, wanachinjwa na polisi. Alafu sasa hivi watu wa Kisumu mnaimba mko kwa serikali. Kipindi ambapo watu upande wa Nyalenda walikuwa wanatolewa kwa nyumba wanachinjwa na maafisa wa polisi. Mnakumbuka hayo maneno kweli? Alafu Kipchumba Murkomen anasema kwamba tangia serikali ilipoweza kuingia mamlakani hakuna Mkenya hata mmoja mwenye ameweza kuuawa na afisa wa polisi. Vile vile maneno haya ya Kipchumba Murkomen yameweza kukinzana na ripoti ambayo iliweza kutolewa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu. Ripoti zile zikionyesha kwamba Wakenya wengi sana waliweza kuuliwa moso aswa vijana kipindi cha maandamano ya kupinga mswada wa bajeti wa mwaka 2024.
Many people are accusing President Ruto unfairly. Since President Ruto took reins of office, of power, there is no single citizen who has been killed by police, or there has never been a policy of killing people the way we used to see bodies in River Yala and some others in River Tana and others in national parks. Since he took office for 2 years, no person has been killed in the pretext of finding justice by anybody working with the police. And that policy will continue. Many people are accusing President Ruto unfairly. Since President Ruto took reins of office, of power, there is no single citizen who has been killed by police, or there has never been a policy of killing people the way we used to see bodies in River Yala and some others in River Tana and others in national parks. Since he took office for 2 years, no person has been killed in the pretext of finding justice by anybody working with the police. And that policy will continue.
That is the reason as to why nilikuambia kwamba tuko na viongozi ambao wako mamlakani lakini hawatumii bongo, hawatumii akili, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana wazi kwamba Wakenya wengi wameuliwa kipindi cha maandamano. Lakini Kipchumba Murkomen anasema kwamba no any police ameweza kuua Mkenya tangia William Ruto alipoweza kuchukua mamlaka. Eti kwamba William Ruto anapigwa vita kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba jamii ya Kalenjin haiwezi kuongoza taifa letu la Kenya. Is that so? Is that true? Maneno haya ya Kipchumba Murkomen ni kinyume na yale ambayo Wakenya tunajua kwamba kipindi cha maandamano ya Gen Z mnamo tarehe 18 Juni, kuna kijana ambaye aliweza kuuliwa na afisa wa polisi upande wa Nairobi, na afisa wa polisi mwenye anaitwa Isaiah Murangiri Ndumba. Nani anakumbuka Rex Masai? Rex Masai aliweza kuuliwa na afisa wa polisi katika maandamano ya kupinga mswada wa bajeti mnamo tarehe 18 Juni mwaka 2024. Na afisa wa polisi ambaye aliweza kumuua anaitwa Isaiah Murangiri Ndumba. That name is on the public domain, linajulikana. Lakini huyo afisa wa polisi hadi wa leo, wapenzi watazamaji, hajaweza kuchukuliwa hatua. Maandamano ya mwezi wa 6 mwaka 2024, watu 61 waliweza kuuliwa na maafisa wa polisi. 61 Gen Zs Kenyans were killed and murdered by the police forces. Lakini Kipchumba Murkomen mwenye anajiita kwamba yeye ni wakili, lawyer, anasema kwamba there is no any single Kenyan who has been killed by the police force. Mimi naomba kwamba shirika la Law Society of Kenya waweze kumnyang'anya Murkomen kile cheti ambacho ako nacho cha uwakili, because a whole lawyer cannot stand in front of Kenyans and lie. Mpaka mtoto wa nasari anajua kwamba chini ya utawala wa Bwana Ruto Wakenya wengi wameuawa, Wakenya wengi wametekwa nyara. Lakini Murkomen anasimama anasema eti kwamba hakuna mtu ambaye ameweza kuuawa na afisa wa polisi. That is the reason as to why tunasema kwamba kuna viongozi ambao wako mamlakani ambao hawatumii akili zao vizuri, na sio eti nimeweza kuwatusi, but ni vizuri. Hata Biblia inasema kwamba kiongozi mwenye atumia akili zake vizuri anapaswa kupigwa. Mashirika ya kibinadamu yamekuwa yakikashifu serikali ambayo iko mamlakani kwa kuwaua wananchi. Alafu Kipchumba Murkomen anasema eti kwamba mashirika ya kijamii ya kutetea haki za kibinadamu wamekuwa wakieneza porojo. Mfano, katika ripoti ambayo iliweza kutolewa mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka 2024, iliweza kusema kwamba tangia Septemba mwaka 2022 Ruto alipoweza kuchukua uongozi, uongozi wake wa Kenya Kwanza umeweza kuwaua wananchi na kuwapeleka makaburini, mahala ambapo wameweza kuvunja sheria za kibinadamu. Polisi wanazidi kutumia nguvu zaidi kipindi cha maandamano ya amani, kitu ambacho kimeweza kusababisha watu 63 kuuawa, 65 wamepotea, hawajulikani waliko. 1400 wameweza kukamatwa na wakafikishwa kwa jela bila ya makosa. Najua hayo maneno ninageuza kutoka kwa Kiingereza direct kuja kwa Kiswahili. Hiyo statement iliweza kusema kwamba since taking office in September 2022, the Ruto regime has been implicated in numerous grave human rights violations. Police continues to employ excessive force during peaceful protest, leading to at least 63 civilian deaths, 65 enforced disappearances, and over 1,400 unlawful detentions. So ladies and gentlemen, maneno yake Kipchumba Murkomen yananishangaza. Mfano, mnamo tarehe 25 Wakenya wengi walipigwa sana tarehe 25 Juni 2024, kipindi cha kupinga mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25, kile kipindi ambapo Gen Z waliingia ndani ya bunge, Wakenya wengi waliuawa. But viongozi ambao wako mamlakani kama vile Kipchumba Murkomen anakataa. Anasema kwamba hakuna Mkenya ambaye aliweza kuuawa. While is on the public domain that so many Kenyans were killed outside the parliament. Outside the parliament. Hata wewe uliweza kuona zile picha polisi wakifanya hivi. Alafu Murkomen anasema eti kwamba hakuna mwenye aliweza kuuliwa. What is your opinion? Do we have a country here? Do we have leaders? Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. Mimi sina maoni. Tunaachia viongozi ambao wako mamlakani Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu Wakenya wengi wameuawa na maafisa wa polisi na uamuzi unatoka juu. Wengi wametekwa nyara, wengine wametekwa hawajapatikana. Alafu Murkomen anasema eti kwamba hakuna yeyote ambaye ameweza kuuawa. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Sijui wazo lako ni lipi.